Matumaini yangu umzima wa afya, mtazamaji wa Kicora Media. Wahenga wanasema kwa heri umaskini, mali ipo ujasiriamali. Karibu katika kipindi chako cha Mezani Kwako, na leo katika kipindi cha Mezani Kwako tumekuandalia kuhusiana na biashara. Tutaenda kuangazia biashara. Tuko Kigoma mjini, eneo la Mwanga, anapopatikana Bwana Abu Gaza ambaye anajishughulisha na uuzaji wa nguo, viatu na vitu mbalimbali. Twende tukaangalie kwa namna gani anajishughulisha. Langu jina ni Asha Bakari, na hapa ndipo anapofanya biashara Bwana Abu Gaza. Twenzetu. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii ndio ofisi ya Bwana Abu Gaza ambayo inapatikana vitu mbalimbali kama tunavyojionea hapa: mashati, kuna raba kali, kuna t-shirt kule, makoti, bila kusahau kuna sandals hapa, pia kuna aina ya viatu vingine mbalimbali, kuna glasses, tie na vitu mbalimbali kama unavyojionea. Hii ndio ofisi yake. Tumepata nafasi ya kumtembelea leo na tumekutana na mfanyakazi wake ambaye tutaenda kupiga naye story mbili tatu ili kumuuliza na kuweza kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwake. Karibu. Hapa nipo na Bwana Mrisho ambaye anafanya kazi katika ofisi ya Bwana Abu Gaza. Bwana Mrisho, habari yako?
Habari nzuri boss.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante.
Asante sana kwa kunipa muda wako.
Karibu sana.
Bwana Mrisho, una muda gani katika biashara hii?
Toka nimeanza kuajiriwa hapa kama mfanyakazi leo na takriban mwaka wa 3.
Umesema kwamba tangu ulivyoajiriwa hapo una takriban mwaka wa 3. Je, toka ulivyoanza kufanya hii biashara, unaona yani katika ofisi yenu hii mnapokea sana wateja wa aina gani?
Hapa sisi tumedili sana na nguo za kiume ambazo ni mchanganyiko. Hapa kuna t-shirt, kuna shati, kuna suti, kuna koti, aina bidhaa yote ambayo inayomuhusu mtoto wa kiume, baba na wavulana pia. Tuna aina nguo hizo ambazo zinazopatikana hapa dukani kwetu.
Kwa nini hamkufikiria kuweka labda na nguo za kike?
Nguo za kike zilikuwepo, kutokana na aina ya mzunguko wake kuwa mdogo, tuliamua kuachana na aina nguo za kike, tukaamua kudili na nguo za kiume tu, ambapo tunaona kidogo mzunguko wake ni mkubwa.
Yaani ndo zina faida kuliko za kike.
Sizungumzii kwenye faida, ninachozungumzia ni kwenye mzunguko wake wa utokaji wake.
Tunaona hapa Kigoma mjini kuna maduka mengi sana ambayo wanafanya biashara kama hii. Utofauti wenu nyie na wafanyabiashara wengine wanaofanya biashara kama hii ni upi?
Utofauti wa wafanyabiashara wengine na sisi ni utofauti wa quality wa nguo tunazozileta sisi. Sisi tunaleta nguo 90% ni nguo zinazotoka Thailand, ni nguo zinazotoka Uturuki, ni nguo zinazotoka Dubai. Viatu tuna aina ya kiatu kinachotoka USA, tunatoka kiatu tunatoka Paris. Ndo aina ya kiatu tunachodili nacho na aina ya nguo. Hapa mteja akifika atapata huduma ya nguo zote kwa kiasi chake cha pesa anachokuwa amejiandaa.
Tunaona kwenye maduka mengi wafanyabiashara wengi wanaamua kwenda na bidhaa moja. Yaani kama akiamua kuuza labda nguo za kiume, yani inamaanisha jeans na shati ni jeans na shati. Lakini wewe tunaona katika ofisi yako hii kuna bidhaa mchanganyiko, yani jeans, t-shirt, shati, viatu, raba. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Tumeamua kufanya biashara hii mchanganyiko wa nguo za kiume kutokana na mahitaji ya wateja wanapokuwa wanahitaji mzunguko wa aina ya vitu wanavyovihitaji. Hapa mteja akifika anapata kitu chochote anachokihitaji. Ukitaka suti unapata, ukitaka kanzu unapata, ukitaka pensi unapata. Pia ukitaka t-shirt kuna long sleeve, kuna t-shirt za body, kuna t-shirt ngumu zinapatikana hapa, kuna t-shirt aina ya form 6 ambazo wanapenda kuvaa watu wazima. Aina yoyote ya nguo unaipata hapa ambayo inaomhusu mwanaume.
Umesema kwamba tangu uanze kufanya hii kazi una miaka 3. Je, katika miaka 3 hiyo mlivyoanza, mlianza hivi hivi au mlianza labda na bidhaa moja au?
Nimeajiriwa hapa na miaka 3.
Duka lilikuwa tayari limeshaanza na ni kabla mimi kuajiriwa duka lilikuwa limeanza na bidhaa zote ambazo zinazopatikana hapa na zimeendelea kuwepo kwa ubora ule ule ulipoanza.
Mna wateja wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, si ndio?
Hapa tuna wateja mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ya nchi, ndani ya nchi na nje ya nchi, wanakuja hapa kupata huduma zetu na wanazifurahia pia.
Umesema kwamba kuna wateja kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Hao wa nje ya nchi akiagiza kitu kinamfikiaje, ni kutoka hapa hadi nje ya nchi?
Kwa jiografia ya mkoa wa Kigoma, usafiri wa kutoka nje ya nchi ni mmoja aiza miwili. Kuna boti, aiza meli, aiza basi. Kwa wateja wa Burundi tunawaagizia kupitia basi ambazo zinazokuja hapa mkoani na kwenda Burundi. Kwa wateja wa Kongo wanaagiziwa kupitia boti aiza meli.
Vipi kuhusu gharama za usafiri, ni juu yao wenyewe au ni nyie?
Gharama za usafirishaji tunawachaji gharama zake za usafirishaji wa mzigo kutoka hapa kwenda kumfikia ni gharama juu ya mteja wetu.
Mkiwa wafanyabiashara ambao mko Tanzania, ni mbinu gani mlioitumia kutangaza bidhaa zenu hadi kupata wateja wanaotoka nchi za nje?
Kitu tulichokitumia ni uaminifu na kuleta bidhaa iliyokuwa bora, na mteja jina linasambaa ya kuchukua nguo kutokana na mteja mmoja wapo anapofika dukani na kupata bidhaa iliyokuwa bora na kwenda kumwambia na mwenzake.
Kuna bidhaa aina mbalimbali hapa. Je, labda unaweza ukatuambia kila bidhaa, yani kwa mfano hizi jeans zote ni bei moja au labda ni bei tofauti tofauti?
Kwa mfano kama jinzi zipo aina tatu. Kuna jinzi ya bei ya katikati, kuna jinzi ya bei ya juu, kuna jinzi ya bei ya juu kabisa.
Hiyo ya bei ya katikati ndo ya aina gani, na ya bei ya juu na ya juu kabisa za aina gani?
Tunaleta jinzi kutokana na aina ya mwanaume anayohitaji kuchukua jinzi na umri wake. Hapa kunapatikana jinzi za wavulana, kunapatikana jinzi za watu wazima, na mtu mzima huwezi kumvalisha jinzi ya mtoto au ya mvulana. Kwa mtu mzima anapofika hapa dukani ana aina yake ya nguo zake anazokuja kuzichukua. Kwa anapokuja kuchukua nguo pia anataka nguo iliyokuwa bora zaidi.
Kwa hiyo kumbe zinatofautiana bei kutokana na kiwango yani cha ukubwa.
Hatuuzi kutokana na ukubwa, tunauza nguo kutokana na quality ya nguo na wapi inapotoka.
Umesema kwamba bidhaa zenu mnazitolea nchi za nje, Australia, Thailand. Ni kipi kilichokuaminisha mpaka mkaenda kuchukua bidhaa kule na sio mchukulie hapa hapa Tanzania?
Kwa kuchukua bidhaa nje ya Tanzania inakuwa ni ubora wa nguo ile inapopatikana. Kwa hapa Tanzania hatujaweza kuwa na bahati ya kuwa na viwanda vinavyozalisha suruali, t-shirt bado. Maanake malighafi nyingi za nguo zinatoka nje, hazitoki Tanzania.
Na vipi kuhusu usafiri mkichukua hizi nguo, yani gharama yake inakuwaje?
Gharama yake ni kutokana na aina ya mzigo unaoifunga, ndio inapokuwa na gharama. Kwa gharama inakuwa ni ya kawaida sana.
Umesema kwamba bidhaa zako unachukulia nchi za nje. Ikatokea kuna wateja wanahitaji labda bidhaa fulani, alafu ile bidhaa haipo, yani haijafika. Je, utafanyaje yani wateja hao waipate ndani ya muda?
Kwanza kabla ya kuchukua oda ya mteja tunaangalia nguo ambayo ipo sokoni na anahitaji nguo gani. Baada ya hapo tutapojua kama nguo ipo sokoni, ndipo tutapochukua pesa ya mteja na kuweza kumwagizia. Hatuchukui pesa pasipo kujua kama sokoni nguo ile ipo.
Na mpenzi mtazamaji, naona kuna mteja hapa yupo anachagua chagua nguo. Tujaribu kumuuliza, kuongea naye mawili matatu tu, tuone kwamba tulioyasikia kutoka kwa muuzaji ni ya kweli ama la. Kaka, mambo vipi? Kaka, mambo vipi?
Aisee, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asman Kibido.
Naona unachagua chagua hapo.
Hivi kaka, vipi kuhusu bidhaa za hapa? Ni kweli zina ubora au?
Ya bidhaa kama zenu jinsi mnavyoziona, mara nyingi mimi sio mara yangu ya kwanza kuja kununua nguo hapa. Ndo mara nyingi nakuaga nakuja kwenye ile duka kuchagua nguo. Bidhaa za hapa kwa mimi naweza nikasema kwamba ziko vizuri. Ziko vizuri, ni quality.
Kuna maduka mengi sana hapa Kigoma mjini. Kipi kinachokuvutia kupenda kuja kununua bidhaa zako kwenye duka hili?
Kinachonivutia zaidi ni material. Unajua hivi vitu sio kila duka utavikuta. Kila duka kuna design yake yani. Nikija kuangalia kama quality wa hizi nguo ninavyoziona.
Na mpenzi mtazamaji wa Kicora Media, hakika kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Natumai umeweza kujifunza mambo mbalimbali kutoka katika ofisi hii ya Bwana Abdul Gadha. Umeweza kuona ni kwa namna gani biashara inavyoendeshwa. Hata wewe uliopo huko unaotutazama sasa hivi, labda ulikuwa na ndoto ya kuweza kuanzisha biashara ila hujui uanzie wapi. Natumai umeweza kupata mwanga na kujua jinsi ya kuanzisha biashara na uanze vipi, umalize vipi katika biashara yako. Natumai umeweza kuona bidhaa mbalimbali katika duka hili na umeweza kuvutiwa nazo. Bidhaa ni nzuri kwa kweli. Hata mimi sijaja bure, siwezi kutoka hivi hivi. Nitatoka hata na kiatu hapa kwa ajili ya kumpelekea hata babangu nyumbani naye. Na wewe pia unakaribishwa, karibu sana uweze kujipatia bidhaa yako, bidhaa zenye quality na zenye bei nafuu. Pia usisahau unaponunua bidhaa dai receipt hapa. Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Kicora Media, bila kusahau nyuma ya kamera ni Stefano Pius. Ulikuwa nami mtangazaji wako Asha Bakari, na hii ni Kicora Media. Tukutane wakati mwingine. Jitambue, wewe ni nyota.
Jitambue, wewe nyota.